Usajili unaonekana kuendelea kwenye record label mbili kubwa kibongobongo kwa sasa hivi. Hapa naizungumzia Konde Music Worldwide pamoja na WCB Wasafi. Record label zingine zimeamua kukaa kimya na wasanii wale wale na kuendelea kufanya shughuli zao za kimuziki, lakini tunaona record label ya WCB Wasafi mara baada ya kumtambulisha Zuchu kwenye I Am Zuchu, sasa hivi wanataka kuongeza msanii mwingine. Kama ulipitwa na kauli ya Diamond Platnumz kwenye red carpet kuhusiana na hiki, basi nikukumbushe tu Diamond Platnumz amezungumza hilo kwamba baada ya Zuchu basi kuna msanii mwingine ambaye watamsajili. Macho na masikio ya Tanzania wengi yako kwa Diamond Platnumz sasa hivi kufahamu ni nani ambaye anaenda kutambulishwa tena kama msanii mwingine baada ya Zuchu kwenye record label hiyo hapo ya WCB Wasafi. Wengi wamekuwa wakimuhusisha pia Hanstone kwenye mchongo huu hapa. Lakini si hivyo tu, unafahamu pia CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize pia na yeye ametangaza kuhusiana na mwezi wa 8 kuongeza wasanii watatu kwenye record label hiyo hapo. Maana yake akiongeza wasanii watatu, record label ya Konde Music Worldwide inakuwa na wasanii watano ukimjumuisha na yeye pia pamoja na Ibra ambaye amesajiliwa mwaka huu hapo. Wasanii watatu ni wawili kutoka Tanzania na mmoja kutoka Nigeria kulingana na post ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliweza kuweka bendera ya nchi mbili tofauti, mbili zikiwa za Tanzania na moja ikiwa ya Nigeria. So huenda pia tukapokea msanii kutoka West Africa na kusajiliwa pia Konde Music Worldwide. Lakini mbali na hivyo, kuna majina mengine pia ambayo yameweza kuhisiwa na baadhi ya mashabiki huko kwenye mitandao ya kijamii, moja likiwa linamlenga kaka yetu Country Boy Country Wizzy. Tusubiri tuone, August inakuja. Hayo ni ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na usajili unaendelea. Baada ya msanii ambaye anatajwa kusajiliwa WCB Wasafi kusajiliwa, Diamond ataacha kusajili wasanii au ataendelea pia kufanya hivyo kama kuwasaidia pia kuwainua vijana, maana amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara licha ya vijana hao pia kuweza kuwa wanaondoka na kuendelea na maisha yao mengine, si vibaya. Maoni yako ni yapi kwenye hizi kauli za hizi record label ambazo zinataka kuongeza wasanii? Niachie kwenye uwanja wa comment hapo. Lakini asante za nguvu zinaenda kwa wanangu wa nguvu DSTV pamoja na Cheza Pesa. DSTV ukiwa na kingamuzi chako sasa hivi bana, unaweza kuenjoy vitu kibao, na wenyewe pia wanazidi kuongeza programs tofauti. Kwa hiyo cha kufanya wewe kama huna kingamuzi cha DSTV ni kudaka kingamuzi chako uweze kuenjoy burudani tofauti tofauti, lakini Cheza Pesa uweze kuwa milionea dakika 2 tu. Asante.